We wadau, hata nimechoka, sipandi hata stairs. Wacha niwapee. Unajua udaku inataka bidii, umbea inataka bidii, na watu wanaitakanga umbea ikiwa moto moto kabla ijepoa. Sasa watu wangu, ule msichana niliwapostia saa zile nikiwaambia amekufia huko nini, ameuawia huko Saudi Arabia, eh? Nimewambia na wafuatilie hii story. So huyu msichana kumbe si sumu alipewa, kwa sababu hakuna venye unaweza kosana na mtu kwa nyumba, ama umeenda kazi ya kibarua kwa sababu hajaandikwa, alafu upewe kitu kule na ukule. Huyu msichana kumbe amedungwa shindani. Huyu msichana amedungwa shindani na inasemekana amepatikana ako na ka alama hapa hivi, hapa kwa matako hapa juu. Unaona? So ni kama walikosana huyo madhe, huyo madhe aka minject sumu kwa mwili. Hakupewa akunywe, aliinjectiwa kasumu nini. Na anasikia saizi, mwenye amenipeanga information kutoka ako huko. Ananiambia saizi Waarabu wa Saudi Arabia wanachukia sana makemboi. Wamekasirika makemboi hadi wengine wanawaua tu kimakusudi. Wanawaua tu. Yaani sijui wameongea, sijui wamekubaliana, kwa sababu sasa nasikia kemboi huko unaishi kwa kujificha sana. Kama wewe ni kemboi, oh, wenye wajui kemboi ni nani? So huyu msichana mwenye mnamuona kwa hii picha alikuwa anafanya kazi Saudi Arabia, alipelekwa na agent. Baada ya kupelekwa na agent akatoroka. Akatoroka kwa agent akaanza kujikalisha, ndio maana wanaitwa kemboi. So wanakuanga wamechukua kinyumba kimension kama hii yangu, alafu wanafanya nini? Mtu anatoka pale akienda kibarua. Sasa mtu mmoja kama mimi ndo nakuwa nimechukua, alafu nimehost ndani wasichana ambao wanaenda vibarua wakikuja wakinilipa kila wakati. Unaona? Sasa huyu msichana alitoka na amekaa huko very good 5 years huko Saudi Arabia. Hajawahi kuja kwake, hajawahi rudi Kenya, hajawahi kuja kuona watoto. Sasa iko hivi. Huyu msichana kumbe alienda kazi kwa, alipewa kazi akaenda na huyu mwenye wanamuita dalala wake, unaona, mwenye amemripoti akisema amekufia kwake. Wakati alienda huko akafanya kazi vizuri, alimaliza juu in fact amepatikana na pesa kwa mfuko. Amepatikana na mshahara alilipwa ako naye. So ni kama huyu mwanamke alidungwa shindani ya sumu. Na wakati amefikishwa juu alimaliza kazi na akawekwa kwa Uber imlete. Unaona, Uber venye ilimfikisha ikapenduka, akaingia kwa mlango, hapo mahali unamuona amelala hapo hapo ndo alianguka. Yaani hata hakuwa amesimama. Ile anaingia sasa, dalala akamuuliza, kazi imekuaje? Yeye pa chini. Kustuka mtu amekufa ameenda. Unaona? Mtu amekufa ameenda, amedungwa shindani. So inasemekana saizi Waarabu wenye wako Saudi Arabia wameanza kuua Wakenya wenye ni kemboi. Wakenya wenye ni kemboi, hao wote wenye wanasimamanga wakiuza makinembe huko, hao wengine wenye wanafanya wanasimama kwa street, kwa mabaa. Yaani saizi ukishikwa juu wanajua hawawezi kurudisha kwenyu, hutaki kurudi, wanakuua. So imetangazwa, imetolewa tahadhari, makemboi mkae chonjo. In fact ukienda kazi, ukiitiwa kazi, usikubali huyo nini ndo akupee location, akuitie taxi. Akuitie taxi ya kukurudisha mahali amekutoa na asijue mahali umetoka. Wewe akupee kazi, akupee location, akwambie basi kuja, kama tuseme kwa mfano kuja Thika mahali fulani, uende hapo basi mpatane, fanya kazi yako, toka kwa gate, ita Uber yako yenye unajua usafiri, kwa sababu wanaenda kuua makemboi wote wenye wako huko. Wanataka makemboi kwa sababu kuna sheria tena imerudishwa ati watu warudi huko kazi, unaona? So kuna sheria nasikia imerudishwa huko kwa serikali ya huko Saudi Arabia Kingdom, wanataka watu waanze kurudi. Kuna sheria ilikuwa imewekwa na imetolewa. Sasa mtu anaweza enda akae kemboi. Na sasa nini Waarabu wameona, hao watu watakuwa wengi huko. Hao watu watakuwa wengi. Na unajua Waarabu wapendi ujinga, Waarabu wapendi matabia mbaya huko. Unasikianga huko hata pombe haziuzwi ovyo ovyo. Unaona? Na wapendi hizi umalaya. Sasa wamama Waarabu wameamua kuamuka kufanya revenge. Wanaanza kuua wanawake wenye wanaitwa kemboi. Sasa tangazo imetolewa huko, watu wajipange. Guys, endelea kusubscribe, usikose kusubscribe hapo. Unaona ina nyongo nikikupea udaku ile moto. Yaani unafanya ukimeza kabla ijepoa tu inakuwa imekufikia. Sawa sawa. Subscribe hapa kwa Biggy TV niendelee kukupea the latest update hapa hivi na the latest motion na magossip moto moto hapa hivi ndani ya Biggy TV. Usikose kusubscribe, subscribe alafu una subscribe. Alafu unachukua hata simu kama ni ya mama yako una subscribe naye, sawa? Hata kama ni ya ndugu yako na usimwambie, hata kama ni ya jirani unachukua paka ya jirani Unamwambia jirani, hebu kuja nikuwekee wifi, una subscribe ndani. Sawa sawa, tufike 10K hii mwezi ikiisha. Tukue tumefika 10,000 subscriber na nitashukuru sana guys. Ama hata hii video tu muamue kushare, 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 kushare. Mseme kuna kajamaa hapa kana ropokwanga, kanatoanga mamacho kubwa kubwa kakitupigia moshene. Wacha ni tumsukume, at least watu wengi waende wakienjoy muda yake, si ndio? Na itakuwa poa sana. Mimi nawapenda sana watu wangu. Chini ya mwezi mmoja tuko tunakaribia 10K subscriber, si ndio? Tuendelee kusongesha hii channel kabisa isonge. Asante kwa wale wananipenda na kunisupport na kutuma kaki. Wengine wananitumia kakiti ya nini. In fact by the way nilitumiwa mic, hata nimesahau kunini. Wacha nitawaonyesha mic. Nilisema tu juzi kijokes jokes ati mtu anibuyie mic. Nimebaiwa ka mic hapo hivyo ikanifikia na nitawaonyesha. Sasa thank you so much kwa yule alibuy hiyo microphone. Asante sana. Alisema nisimtaje, lakini siku moja nitakuweka kwa list utajua. Thank you guys, thank you so much.